Wakifanya masiara wanakuja kukutana na Fei Toto.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Simba sasa hivi tuna miaka mingi kumfunga Mwarabu nyumbani kwake.
Mechi ya Simba na Zamalek ilikuwa mwaka gani?
Umeelewa? Mechi ya Simba na Zamalek, Zamalek hatukumfunga nyumbani kwake. Umeelewa? Zamalek tulimfunga hapa, kule akatufunga 1-0, tukamtoa kwa mikwaju ya penalti. Ilikuwa 2003.
2003, 2003.
2003. Kwa hiyo Simba kwenda kumfunga Mwarabu nyumbani kwake ndani ya miaka 10, Simba ndio kwanza amekifanya hichi kitu.
Kwa hiyo 2003 mpaka 2023 ni miaka mingapi?
Mpaka leo 2023 mpaka sasa hivi 24, 24, miaka 21 imepita, ndio Simba anaenda kumfunga Mwarabu nyumbani kwao. Umeelewa? Yanga yeye alishamfunga, amemfunga nani USM Alger na amemfunga Club Africans. Umeelewa? Yanga kashinda mara mbili, ile kwenye shirikisho na kwenye shirikisho zote mbili amefanya nini? Amemfunga Mwarabu. Lakini Simba amemfunga nani? Amemfunga USS Fraction, sawa, msimu huu wa 20 na ngapi? 24. Kwa hiyo kutoka 21 tunamtoa Zamalek kwa mikwaju ya penalti mpaka leo Simba ndo anafanya nini? Anarudia kumfunga nini?
Miaka 21.
Kwa miaka 21 kumfunga nini?
Umri wa kijana.
Kumfunga Mwarabu. Ni kijana ambaye yuko chuo.
Bwana, kwanza hii imeleta nini ndani ya Simba na nyinyi kama mashabiki ambao mlishuhudia Simba hiyo na Simba hii?
Ndo watu tunapoambia Simba hii ni bora, wasifanye masiala. Simba hii ni bora mno. Umeelewa? Simba hii ni bora. Simba hii imekamilika kila idara. Simba hii ina uongozi bora. Yaani inajua plani ya mechi inapangwaje, tunaendaje, tunaenda kule, tukifika kule timu ifikie wapi, cheze mazoezi wapi, na plani ya mechi inakuwaje siku ya nini? Siku ya mechi. Utawala huu. Umeelewa?
Kwamba kwa nini wengine wasimfunge Simba walimu waliopita, wasimfunge Mwarabu aje kuwa Fadlu Davids?
Fadlu Davids inategemea na mwalimu. Fadlu Davids yeye ameshazoea kuwafunga Waarabu. Fadlu Davids wakati uko na Orlando Pirates alienda kumfunga Al Hilal Tripoli pale pale nyumbani kwake 2-0. Umeelewa? Yeye akiwa kama nini? Kama alikuwa kama kaimu coach, kwa sababu kocha wao alipewa kadi nyekundu. Kwa hiyo yeye akawa ameshika zile mechi mbili za nini? Za nusu finali. Kwa hiyo mechi ya kwanza first leg akaenda akashinda 2-0. Walivyorudi nyumbani South Africa akafungwa 1-0, wakapita wao wakaenda nini? Wakaenda finali Orlando Pirates.
Bwana, mchezo.
Kwa hiyo ina maana yeye ana experience kubwa sawa ya kucheza nani, ya kucheza na Waarabu. Hata ukiangalia mechi alivyocheza na ile Al Hilal Tripoli, tulipata sare ya 0-0 pale pale. Bado kidogo tu tufanye nini tupate matokeo. Hata ukiangalia ile mechi vile vile na wale nani na Constantine, ni uzembe tu wa Abdurazak Hamza, ameenda wafanya nini, amejifunga kile mechi tayari Tshabalala kashatangulia, ameshatutanguliza Simba, tulikuwa tushatangulia goli 1-0 mpaka half time.
Constantine.
Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anayecheza kwa mbinu nyingi, ni mwalimu ambaye anatumia mbinu sana. Umeelewa? Kwa hiyo kumfunga hata ugenini ni ngumu sana. Kwa hiyo ndio maana kikosi hichi kimeweza kufanya nini, kufanya hivyo.
Bwana,
Hapo hata ukiangalia the way anavyoipanga timu yake. Sawa? Kile kikosi, yani mimi nilijua kabisa Fadlu Davids ataenda na hichi kikosi. Nilikitaja kabisa. Sikukosea hata mchezaji mmoja. Umeelewa? Yaani vile ina maana Fadlu Davids sabu zake ukiangalia wewe ukihisi unacho kikosi nakumbuka Kapombe, Tshabalala, Musa Kamara, Abdurazak Hamza, hapa anacheza nani?
Unakikumbuka GB? Tupangie.
Shemaron. Umeelewa? Kagoma juu yake Ngoma. Umeelewa bwana? Jincha Ziawa, Mpanzu, Kibu Denis. Ateba juu. Sikukikosa.
Winga Mpanzu, winga Mpanzu, winga Kibu.
Yaani sikukosea, tafuta clip yangu, sikukikosea kile kikosi.
Winga Mpanzu, winga Kibu.
Winga Kibu. Yaani kikosi utakachokihisi ndio hicho hicho. Ina maana ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa sana, anachoangalia nani anampa kitu nini? Anampa kitu kwenye mazoezi. Na ni mwalimu ambaye anaongea ukweli. Aliongea kabisa kwamba Mpanzu sitampa dakika 90 kwa sababu bado ana uwezo wa kucheza dakika 90 kutokana alikaa miezi takriban 7 akucheza mechi za nini za kiushindani. Kwa hiyo anaingia taratibu taratibu, na kweli Mpanzu amecheza vizuri dakika alizopewa, anatoka anaingia mtu anaenda kumalizia nini? Anaenda kumalizia mechi. Afu angalia sabu zake. Tayari anaongoza 1-0. Anamuingiza nani? Anaongeza kiungo mmoja Deborah Fernandez, alafu anaenda kumuingiza nini? Anaenda kumuingiza tena nini? Beki mwingine. Kwa kapunguza kiungo kaingiza beki. Umeelewa? Katoa winga kamuingiza nani? Amemuingiza kiungo mwingine. Kwa hiyo tukawa na viungo ngapi? Watatu. Yaani Kagoma, sa Deborah Fernandez pamoja na nani? Na Fabrice Ngoma. Kwa ndio maana ile mechi tukawa tumeicontrol. Alafu nyuma kuna mabeki watatu, Karaboue Shoma, kuna Abdurazak Hamza pamoja na nani? Na Shemalon Shon. Alafu angalia ma wings. Akawavunja wakawa hawachezi kama ma wing backs, wakafinya ndani. Alafu ma wings wakawa wamerudi chini, Kibu akawa anarudi mpaka chini. Kwa hiyo timu ikawa imefanya nini? Imebalance. Kwa hiyo Mwarabu sisi tukawa tunakaba kwenye njia. Mwarabu anacheza kwake, lakini akishafika kwenye yadi yetu tayari ina maana tunakuwa tunafanya nini?
Tunauchukua mpira kirahisi. Na iangalie timu, kinachonifurahisha kabisa kwa Fadlu Davids na kikosi chake. Mpira ukipotea ndani ya sekunde 5 tayari Simba washaupata. Na ufuatwe na mchezaji mmoja. Ina maana kila unapoenda unapata kitu kinachoitwa triangulation. Umeelewa? Ndio timu alivyoisuka.
Bwana, kumfunga Mwarabu nje ndani, tafsiri yake ni kwamba Simba imeimarika zaidi au ndio umekutana na mlevi unampiga ngumi za usoni?
Hii haijawahi kufanywa kwa timu za East Africa, kumfunga Mwarabu nje ndani haijawahi kutokea. Umeelewa?
Kwamba hakuweza.
Hata huyo Yanga hajawahi kufanya hicho kitu, hakuweza. Yanga hapa wale Club Africans alitoka na sare akaenda kuwafunga kwao. Wale nani USM Alger, Yanga hapa alifungwa 2-1 kule akaenda akafanya akashinda. Simba huyu tumemgeuza nje ndani, hapa 2-1 kule tumeenda tumempiga goli 1. Kwa Mwarabu mgeuzi.
Yaani nyumbani na ugenini umejipigia Mwarabu.
Alafu timu yenyewe tulioipiga sisi ndio bingwa wa kihistoria wa mashindano ya nani ya shirikisho.
Kwa hiyo sio wabovu.
Sio abovu, ndio bingwa wa kihistoria yule. Yule ndio bingwa wa kihistoria, ndio alochukua mara nyingi, akachukua mara 3. Kwa sababu kombe la shirikisho hakuna aliyechukua zaidi ya mara 3. Watu wanapokezana, uwezo ukachukua mara 2 mfululizo. Lakini yule mwamba alishachukua mara moja, akaja akachukua tena mara 2 mfululizo. Kwa hiyo akachukua mara 3. Yule ndio bingwa wa kihistoria nini wa kombe la shirikisho. Na ndio mtu pekee aliyechukua mara 2 mfululizo. Kwa hiyo tumecheza na timu bora, isipokuwa kutokana na uwezo wa Simba na aina ya kikosi tulichokuwa nacho na utawala tuliokuwa nao na kikosi tulichokuwa nacho na benchi la ufundi ndio kilichoweza kufanya nini kumpiga yule Mwarabu nje ndani.
Bwana, lile goli la Jean Charles Ahoua na akili kubwa ya Leonel Ateba.
Yaani mimi nadhani ile goli linawezekana likawa goli bora kwa sababu the way alivyofunga. Umeelewa? Ni goli ambalo kalifunga katikati ya mabeki. Na Ateba ile assist anaitoa vile vile katikati ya mabeki watatu. Mpira unainuliwa na mtu aliotoa third pass ambaye ni Shemaron Shondo. Mpira ule jinsi alivyouinua, yani amemwangalia kabisa Shemaron. Anamfanyia hivi afu anauinua ule mpira.
Ile tukio lishawahi kutokea kwenye siku za karibuni kwenye mpira. Pass kama ile Chemalon, ile tani ya Ateba,
Kwa mashindano ya klabu bingwa sijaona wala shirikisho.
ile movement na paka goli inakwenda kufungwa.
Yaani mpaka goli linafungwa hakujagusa mtu, sijawahi kuiona.
Pasi tatu
Yaani pasi tatu imepigwa ndefu moja kwa moja, mtu anapigwa dali zina Ateba, Jean Charles Ahoua anaiweka kifuani, anaiua, anatandika.
kwa Ateba,
Hiyo sijaangalia. Sijui labda nyinyi. Si hatufungi magoli kama wanavyofunga wenzetu.
kwamba kama kuna mtu alishawahi kuona movement atusaidie.
Kama mtu kaiona basi anaweza akatusaidia kwamba bwana hii ni hivi.
Inafaa kwamba hii inafanana na ya Simba.
Na hata ndugu zetu hawajawahi kufunga goli kama lile. Yaani Baka apige kama vile, alafu labda Aziz Ki aichukue au Mzize si nani, sijawahi kuona.
Amwekee Dube.
Sijawahi kuona hicho kitu hakipo. Lile goli walifunga Yanga ilikuwa mechi na nadhani na USM Alger. Ilipigwa ndefu kama ile pap. Ilivyopigwa ndefu nani huyu? Mayele. Umeelewa? Mayele ndo akafanya nini? Akaenda akafanya nini? Akafunga. Lakini sijawahi kuona.
Bwana, namba za Jean Charles Ahoua kwamba si mtu ambaye anakufurahisha sana unapomtazama kwamba ataupaka mpira rangi, lakini namba zake
Unajua mpira wa sasa hivi umebadilika na watu wanatakiwa wabadilike. Na ndio hata wachambuzi wetu nao wabadilike. Watu wengi wanaangalia udambwi. Wanaangalia yani vile vibaskeli baskeli, sijui wanaangalia mambo ya Zizu style, sijui nini, sijui mtu mtie tobo, mtie kanzu.
udambwi.
Yule mtoto ana, yule mtoto kakulia kwenye academy. Kwa hiyo anachofuata ni maelekezo ya mwalimu. Kwanza yeye anachoangalia ni matokeo ya timu. Umeelewa? Yeye ni kunyavu tu. Anaangalia timu inapata nini. Tunapataje pointi 3? Tunapataje matokeo? Tunapataje ushindi? Alafu mambo mengine hayo baadaye. Sio kama hajui yule kupiga vibaskeli sijui nini. Hakuna Ivory Coast ambaye hajui kuchezea mpira isipokuwa yeye anacheza direct football. Yaani yeye direct to the goal ndio anachocheza Jean Charles Ahoua. Umeelewa?
Bana, vipi kuhusu Elie Mpanzu Kibisawala, mechi ya kwanza ya kimataifa akiwa na mnyama?
Mimi naamini akitimiza mwezi huu tutatafutana. Na hivi ligi imepoa gap. Yaani ule mwamba kifua kikishajaa. Jana si umeona Waarabu wanawachukua wanavyotaka. Yaani Mpanzu hata Waarabu wao wawili. Papa jana alinichukulia watu wanne. Alinikumbusha kama watu waangalie klipu Yanga anafungwa 4-1. Yanga walichukuliwa watu wangapi na Miquissone?
Yaani wazungumzia kijiji, wenyewe wanaita kijiji.
Alichukua watu 6 Miquissone.
Kijiji.
Sasa mwamba jana alinichukulia Waarabu wanne.
Kijiji hicho.
Kijiji kakichukua. Kwa hiyo Mpanzu mimi naona kabisa Miquissone wetu kama fani amerudi. Alafu na Miquissone naye vile vile yuko njiani. Miquissone anakuja dirisha kubwa. Tumempeleka Yudi Songo tayari ameshapungua, yuko vizuri mpaka sasa hivi ana goli 14.
Wa moto, wa moto.
Miquissone wa moto ana goli 14, ana assist 8. Mpaka sasa hivi amehusika kwenye goli 22 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ndio top scorer ligi ya Mozambiki. Kwa hiyo Miquissone anarudi. Sasa huku winga Miquissone, winga Mpanzu.
Bwana, mechi ya marudiano baada ya kufungwa Mara mfululizo na mtani, mechi ya marudiano ni mechi ya dabi, Simba na Yanga. Mechi ambayo mlipoteza kwa goli moja. Mechi itakayokuja Simba hii unavyoitazama na Yanga nao wamezinduka walikokuwa wamelala.
Yanga kwanza msimu huu Yanga hajatufunga. Sisi tumefungwa na Ramadhani Kayoko. Na ndio maana mpaka leo hachezeshi mechi. Wewe ushamuona Ramadhani Kayoko tangu ile mechi hachezesha mechi?
Hamjafungwa na Yanga?
Hatujafungwa na Yanga sisi. Nitajie mchezaji wa Yanga aliyefunga goli.
Bwana, watu wanakutazama bwana GB. Watu wataona GB huko serious.
Ngoja nitajie huyu anaonitazama, anitajie mchezaji wa Yanga aliyefunga goli.
Watu wanakuona GB kama huko serious.
Mchezaji wa Yanga aliyefunga goli ni nani? Umeelewa? Alafu na zile penati tatu, hebu afanye review ya kuangalia zile penati tatu. Hata jana tumenyimwa penati. Kibu Denis ana bahati mbaya sana. Penati zake zote zinakataliwa. Jana sikuna mtu kashika.
Ngoja GB, twende kwa ushahidi. Tutajie penalti za Kibu ambazo wewe umezishuhudia zikikataliwa.
Penati ya kwanza ni Mudathir Yahya, anamchezea Kibu. Umeelewa?
Akanyimwa.
Ndani ya box, refa anakataa, anapeta. Penati ya pili Shadrack Boka. Umeelewa?
Atawagharimu Yanga.
Anamchezea nani? Anamchezea Kibu. Penati ya tatu Baka. Umeelewa? Shadrack Boka yeye na Aucho wote wawili kaanza kuangushwa na Shadrack Boka, anakuja Aucho naye anampalamia. Lakini refa hataki. Kwa Yanga sisi hawajatufunga.
Kayoko.
Umeelewa? Yanga hawajatufunga sisi.
Bana, kwa hiyo itakuwaje sasa huo mchezo wenyewe kwa namna unavyouona?
Nakwambiaje, Yanga akae tayari, alafu atamkuta Mpanzu kashawaka mno.
Mpanzu atakuwa moto.
Mpanzu atakuwa wa moto, afu Simba ni ya moto vibaya mno. Umeelewa? Yaani wale walikutana na timu ambayo ilikuwa inatengenezwa. Sasa hivi Simba ishakaa sawa, Simba iko vizuri. Na ujio wa Mpanzu kazi ipo. Na wanaweza wakifanya masiara wanakuja kukutana na Fei Toto.
Uwanjani wamemshusha Ikangalombo, anaitwa Jonathan Ikangalombo Kapela. Mchezaji mpya bwana wa Yanga. Sasa mimi nataka tuzungumze na wewe. Yanga na vinasaba na wachezaji wa Kikongo, lakini kwa namna ulivyomsikia sikia, namna ulivyomchungulia chungulia, inatajwa wa moto.
Kwanza deni washalipa. Deni washalipa.
Yanga
Yanga haruhusiwi kusajili mpaka alipe deni. Israel Mwenda Shamona anacheza?
hachezi.
Wanadaiwa kule, wanatakiwa walipe hela kule. Kuna bilioni na bilioni na upumbavu wanadaiwa FIFA. Kwa wanatakiwa kwanza walipe madeni. Deni la mwisho ni la Okla Magic. Umeelewa? Kwa hiyo kwanza walipe madeni ndo asajili, alijalipwa mpaka leo.
Alijaribu.
Umeelewa? Ndio maana unaona Israel Mwenda mpaka sasa hivi anacheza. ATC inatoka Singida hapo, lakini umeona anacheza mpaka sasa hivi, au anavaa hata sabu anakaa. Kwa hiyo swala la usajili Yanga bado lina utata. Umeelewa? Na Yanga kikosi chao sio cha kuleta mchezaji mmoja. Kikosi cha Yanga kinatakiwa wachezaji takriban 5 au 6. Kuanzia kwa Aucho. Umeelewa? Wapate beki lishapo wachezaji karibuni 6.
Yaani wanatakiwa wafanye lishafu ya wachezaji karibu 6.
Waanze na viungo. Umeelewa? Kina Mudathir haya wale wote washachoka wale. Yaani Yanga namba 6, namba 8.
Hivi muda hajarudi muda ule wa msimu uliopita.
Sio muda yule, muda wa simu. Muda yupo sasa hivi.
Yule ambaye alikuwa akifunga anapiga
Weshachoka, wachezaji wa Yanga wamechoka. Umeelewa? Yaani wamechoka, wanacheza tu kimorali kama hivyo na TP Mazembe wameahidiwa mihela mingi, ndio morali zinafanya nini? Zinapanda. Lakini ile kusema kwamba wacheze wao na natural morale, natural morale Yanga hawana. Sababu natural morale inatengenezwa na wachezaji wadogo kutokana na demand yao. Anahitaji kutoka timu moja aende timu nyingine.
hata goli lile la mzigo.
Sasa Khalid Aucho anacheza anaenda wapi? Ni Mzize tu peke yake, na ndio maana akaona kale katoto kanajituma kwa sababu kanatoka, kanajua kanahitaji kutoka nini? Kutoka Yanga kaende timu nyingine. Lakini naye hapa katikati morale ilishuka kwa sababu alihitajika na Wydad, kajituma, kapata nafasi, kapata ofa ya Wydad, Yanga wamekataa. Morale ilishuka. Sasa hivi ndio morale inaanza kufanya nini? Kurudi tena. Kwa hiyo ni Max Nzengeli na nani na Mzize. Na Max Nzengeli tayari majeraha yashaanza kumwandama. Hao ndio wachezaji ambao Yanga morali yao iko juu. Lakini wachezaji waliobaki hawa wengi wameshatumika sana. Hata ukiangalia beki yao, Yanga beki yao sasa hivi inaruhusu sana nini? Inaruhusu magoli. Kwa sababu gani? Kwa sababu beki imetumika sana, imeshachoka. Wakija timu ya taifa hao hao, wakija Yanga hao hao. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana unakuta wachezaji wao wamechoka. Kwa hiyo lishafo litakiwa iwe kubwa.
Si ndio wameanza na Ikangalombo?
Kangalombo nani bwana wewe? Kuna mchezaji Kongo, wachezaji wa Kikongo hao wakina Baleke. Wachezaji wa Kongo wanapenda starehe. Wachezaji wa Kongo kwenye timu yako wasizidi wawili watatu, watakugharimu. Umeelewa? Yaani mchezaji wa Kongo anaweza akaja kwenye timu yako akatumika vizuri msimu mmoja, wa pili biashara imefanya nini? Imekwisha. Ni wachache sana ambao wanaweza wakatumika misimu mitatu wakakupa kitu.
Kwamba ndio maana engineer aligombana na kina Juma Shabani na kina Bangala na kina nani walikuwa wengi pale.
Ni watu wa starehe.
Ni watu wa starehe. Wachezaji wa Kikongo hawana tofauti na wa Brazil. Umeelewa? Hawadumu katika nini? Hawadumu katika status ya uchezaji hata mara moja. Umeelewa? Wa Zambia ndio wanaweza wakadumu kwa muda mrefu. Kwa mfano kama kina Chama wale nani nani.
Lakini unaambiwa Ikangalombo, si ulimuona lakini Ikangalombo wa moto nasikia.
Umeelewa? Nimemwona lakini
Clip zake siwezi angalia, wa moto nasikia.
kuna ngoja nikwambie kwanza yule mchezaji, umeelewa bwana? Sio kwamba amemsajili Yanga. Bado wana mazungumzo naye lakini bado hawajamalizana na FIFA. Umeelewa? Na dirisha linafungwa kesho kutwa. Kwa Yanga kama wangekuwa wamemsajili sasa hivi washamtangaza. Kaizilali Mwenda tu kale pale kanatoka Singida wamekatangaza. Sasa wangepata mchezaji mkubwa rafiki yangu sasa hivi washamtangaza. Yaani wewe si Mpanzu tayari kashatangazwa na anatumika na huku Feitoto ndo ngoma inachemka. Sasa hizi nao wangekuwa washatangaza. Umeelewa? Na hii mikasa iliyowakuta hii, yule kaletwa kama alivyoletwa Manzuki.
Ya Feitoto inapikwa. Yaani huyu Ikangalombo.
Manzuki si alikuja mpaka jukwani tumekaa naye kule, alafu alicheza Simba. Ndio sawa sawa na hawa vile vile. Sawa bwana. Kwa hiyo ni kuwashusha nini? Kuwashusha pressure mashabiki wao kwamba jamani usajili upo tutafanya, lakini Yanga wewe utakuja kuona badilisha litafungwa hakuna usajili watakaofanya.
Ikangalombo. Bwana unaambiwa winga ya Kikongo hiyo ina balaa.
Winga
Unaambiwa winga Maxi, winga Ikangalombo.
wa Kikongo mwenye balaa ni Mpanzu. Ndio kila Mkongo anamjua Mpanzu ni nani.
Winga Ikangalombo, winga Maxi. Watu wataomba maji.
Maxi Majeruhi.
Gusa achia twende kwao. Si umeiona lakini?
Wewe Gusa Achia umecheza na nani? Pipa na mfuniko amekutana wale.
Gusa achia twende kwao.
Mbona Gusa Achia ikwenda kufanya kazi kwa MC Ajabu? Sisi tumeona tumeenda kumchapa Mwarabu nyumbani kwao, wangemchapa Mwarabu yule. Umeelewa? Sisi tumeenda kumchapa Mwarabu kwao. Alitakuwa na yeye tena ligi, unajua Tunisia ligi namba ngapi? Tunisia ni ligi namba 2 barani Afrika kwa ubora.
Kwa ubora.
Na ile timu inashika nafasi ya 3.
Tunisia.
Tunisia. Sasa na ina mashabiki bora, ndio timu inayoongoza kwa kuchukua vikombe vingi kwenye nini? Kwenye kombe la shirikisho.
Kwa hiyo kipigo cha Sfaxien kupigwa na Simba nje ndani, Afrika nzima inajua.
Afrika najua, kwa nini sijue? Kumgonga Mwarabu ligi namba 2 barani Afrika. Tunisia unamfunga nje ndani Mwarabu.
Kwa GB una maana ya kwamba Yanga kumfunga Mazembe kwa Afrika inawezekana ikawa sio story, lakini Simba kumfunga Mwarabu nje ndani.
Yanga kufunga Mazembe sio story kwa sababu alishampiga nje ndani. Mechi 4 alizokutana Yanga na Mazembe, Mazembe ameshinda mechi ngapi? Amesuluhu mechi moja.
Amesuluhu mechi moja, Yanga ameshinda mara tatu.
Ya mechi zote tatu kashinda Yanga.
Kwa hiyo story ni Mwarabu kufungwa nje ndani.
Na Mazembe ipi? Mazembe ile iliyokutana Simba kakutana na Mazembe ile yenyewe. Katumbi mwenyewe yupo anaelea timu yake. Mazembe bora. Sio unakutana na Mazembe, Mazembe kashajifia huyu. Mazembe misimu mitatu klabu bingwa hana anachokifanya. Wewe ndio unakutana naye unampiga nje ndani. Haya hii kai.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wananchi walipiga bomu moshi wale.
Wapiga bomu Monchwale, hamna timu pale. Mimi Yanga ili nihakikishe kwamba ina ubora. Sasa anamfuata ile Hilal Omdurman tarehe 12 Libya. Aende akamfunga ile Hilal Omdurman. Sio shaka. Wanasema amewaka Ibenge na gusa achia twende kwao akaifanye na Hilal Omdurman.
Gusa achia twende kwao.
Ibenge anawasubiri. Alafu midomo yao ndio itakayowaponza kwa Ibenge.
Gusa achia twende kwao.
Waende sasa huko Libya. Sasa mimi nawaongezea gusa achia twende Libya.
Umehamishia Libya hiyo.
Mechi imehamishwa Libya.
Unaambia mashabiki nusu washanunua tiketi.
Washanunua tiketi.
Kwa hiyo Yanga anakwenda kukutana na mashabiki zaidi ya wale waliokuwepo juzi dhidi ya Mazembe.
Zaidi ya waliokuwepo juzi wa Mazembe wale. Yaani nusu ya tiketi zimeshanunuliwa na itakuwa full house. Kwa hiyo mimi sina shaka Yanga kashamaliza, yani Yanga kashamaliza mwendo.
Bwana Sead Ramovic anaonyesha ubora wake au bado kuna ule ugamondi gamondi?
Bado anapita kwenye njia za Gamondi.
Yaani ule ugamondi gamondi kwa wachezaji bado umo.
Hakuna mwalimu anayetengeneza timu yani aje katikati ya msimu afu yeye useme anatumia mbinu zake. Bado wachezaji ni wale wale, mbinu ni zile zile, bado mbinu za Gamondi. Nguvu bado ni ya Gamondi.
Mbinu bado za Gamondi.
Bado za Gamondi.
Bwana vipi sasa tuje kwenye namna ambavyo nawatazama Simba na Yanga, ukiambiwa hapa uweke karata yako. Tubeti nani analeta ubingwa wa Afrika kwa msimu huu kwa unavyoona?
Simba analeta, sasa Yanga anapeleka, anauleta ubingwa, anapenya kwenye tundu gani? Yaani Yanga kuingia robo finali ni sawa sawa na ngamia kupita kwenye tundu ya sindano. Umeelewa? Na akipita akienda robo finali, yani itakuwa ni tamu kuliko ile aloenda mwaka jana. Umeelewa?
Kwamba huenda akaenda mbali.
Yaani ni ngumu mno. Na akipita mimi nadhani watu wa airport watu watauana.
Kwa nini?
Kama akipita watu watauana uwanja wa Taifa, chinja zitakuwa humo sehemu zote. Lakini Yanga kupita kwenda robo finali ni ngumu.
Kutokana na wanasimba, kwanza wanasimba tunawaombea mabaya Yanga kila kukicha. Dua zinaendelea. Hawezi kwenda. Wao walitukatili sisi tusende klabu bingwa yeye na Azam. Sasa klabu bingwa ndio hii mwapalia hii. Sisi tuko shirikisho huku, sisi tunafika finali. Sisi huku hatuna wasiwasi. Bravo anaenda kuchezea pale pale nyumbani kwao, Bravo tunaenda kumchezesha Shele pale pale.
Kwa unataka kuniambia wananchi hawanywi supu?
Nakwambia supu hakuna. Watakunywa supu wapi?
Eh?
Yaani msimu Yanga ndo kashamaliza mwendo. Pale parapanda limelia, parapanda limelia, parapanda. Tushawapigia parapanda, biashara yao imeisha. Umeelewa? Na ndio maana wameshinda lakini hawana furaha. Yaani Yanga ni sawasawa na mtoto ambaye alofanya nini? Alokula pilau siku ya sikukuu, akakogeshwa, akavaa nguo za sikukuu, anataka atoke, anaambiwa kaa barazani, hakuna kwenda popote. Ndio Yanga.
Kwa unataka kuniambia wewe ulivyomfunga Sfaxien wao walikuwa wanaumia.
Yanga kashinda mechi yake na TP Mazembe, hakufurahi, alikuwa anasubiria Simba afungwe.
Kwa hiyo unataka kuniambia kafungwa Mwarabu anaumia mtu mwingine.
Yaani anaumia mtu mwingine, angefungwa Simba ndo angesherehekea. Lakini furaha yao imezimwa jana na mtoto mdogo anaitwa nani?
Kwa kafungwa Mwarabu.
Jincha Zao. Alafu yule mbaya wao wanayemtia midomoni sana, wanayemuongelea sana, hana lolote, hana lolote. Hivyo akili unayo kweli useme Jincha Zao si lolote si chochote? Mchezaji ambaye ndo anaongoza kwa magoli mengi, yaani ndo second top scorer wa ligi yako, na ndo mchezaji ndo MVP wa ligi yako mpaka sasa hivi, ndo mchezaji aliochukua tuzo za mwezi mara mbili.
Bana Jibii, tumezungumza sana. Tumalize kwa mara mwisho. Karata yako mwisho umeitupa hapo, umeitupaje kwamba wananchi wanakwenda robo finali au Simba anakwenda kuleta ubingwa Afrika?
Robo finali Yanga endi Simba tunaenda kuchukua ubingwa mwaka huu. Inawezekana, lakini hawa watakuja kwa tahadhari kubwa, watakuja kwa kuzuia ili wasiweze kufanya nini. Wale Belouizdad walimdharau Yanga kwa sababu tulishampiga tatu. Kwa hiyo huku akija sasa hata kwao tunaweza tukaenda tukampiga hata goli moja. Ndo akaja hapa akafunguka, matokeo yake kikawakuta kile kilichofanya nini, kilichowakuta.
Huko walikuwa wamerelax.
Alafu wale Belouizdad waliikuta Yanga iliyokuwa ya moto. Yanga ilikuwa ya moto sana msimu mwaka jana. Umeelewa?
Sio hii ya gusachia.
Lakini sio hii ya sasa hivi. Hii ya sasa hivi Yanga iko wiki. Mazembe tu wenyewe, Mazembe, unajua Mazembe wamezuiliwa kusajili. Kwa hiyo wachezaji wengi wale wachezaji watano waliondoka kikosi cha mwaka jana kile. Alafu hawakufanya maingizo yote zaidi ya kupandisha wachezaji waliokuwa kwa mkopo nje na wale wa kupandishwa kutoka B.
Kwamba unataka kuzungumzia kwamba Yanga alicheza na timu ambayo iko zofu hali.
Mazembe iko wiki kwa sababu Yanga na Mazembe wote ni pipa na mfuniko. Umeelewa? Wao ndo wako chini. Kwa hapa pamejitenga Lilalo Mdumani na MC Alger, wao wako juu. Hao wawili waliokuwa chini walikutana wenyewe, ndio Yanga kaweza kupata nini? Kupata matokeo. Umeelewa? Lakini ukiangalia the way wanavyocheza, wale wanacheza kwa tahadhari, afu magoli yao mengi wanafungwa kwa kutumia counter attack. Hawachezi wale Tanganyika Mpulule kama walivyokuwa wanacheza Belouizdad. Hawaji wale. Wale wanakuja watu wawili wanakimbia, wanakuja watu wawili wanakimbia. Ndio mpira wanaocheza. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana hapo Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba watakachokifanya MC Alger kama ni homework wataitumia ile ya mechi ya Belouizdad na Yanga.
Lazima wafanye homework ya ile mechi. Wakishafanya homework ya ile mechi sasa ndo watajua wajeje hapa.
Kwamba huyu alipigwa pigwa vipi na sisi twende vipi.
Alipigwa pigwa vipi na sisi tulipigwaje? Tutapigwaje? Kwa hiyo lazima waje kwa tahadhari kubwa. Kwa ndo ugumu wa mechi uliokuwepo. Kama Yanga asingekuwa amecheza na Belouizdad, mechi ingekuwa rahisi. Lakini kwa sababu wale washaona kabisa. Unajua mtu akirumwa na nyoka, akiona nyasi tu ukimgusa anasuka. Ndio sawa sana wale. Kwa hiyo wale watakuja kwa tahadhari kubwa sana. Wataangalia wenzao walifungwaje, alafu wao wanakujaje.
Sawa bana, tunavuta pumzi hapo. Tunakuja na